Lakini Bato, wapo wachezaji wengi sana kwenye nchi ya Tanzania ambao kwenye nchi zao huko hawapati nafasi, kwa sababu Bato itakuwa ni dhambi kumweka Charles Ahoua nje alafu unaenda kumchezesha mchezaji mwingine. Itakuwa ni dhambi kwenye timu yako, unaambiwa kwamba Che Malone Fondoh ni raia wa Tanzania, unahitajiki kuacha beki mmoja kati ya Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh, wewe unaacha nani?
Draw ya makundi AFCON 25 ambayo inaenda kufanyika Morocco, ambapo Tanzania wapo katika group C wakiwa na Nigeria, Tunisia na Uganda, moja kati ya kundi ambalo mengi yanazungumzwa ukipita kwenye vijiwe mbalimbali, lakini pia hata kwa wachambuzi na media mbalimbali wanaizungumza kundi hili ambalo Tanzania tumedondokea. Mbele yako ni naye mmoja kati ya mashabiki wenye nguvu kubwa sasa hivi wa soka Tanzania, Dossa wa Yanga. Tuzungumze naye kwa kile ambacho amekiona katika group C la AFCON 2025 pale Morocco. Bwana Dossa, mambo vipi kaka?
Aise safi kwema.
Wow. Bomba kabisa.
Aise Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kabisa.
Naona kila siku tunakutana kwa mambo ya Yanga na Simba. Leo tunakutana kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo inaenda kucheza AFCON 25 pale Morocco, na tumeliona kundi ambalo Tanzania tumedondokea. Mengi yanazungumzwa, kundi wengine wanaliita kundi la kifo, wengine tayari wanakuambia Tanzania kama shughuli imeshakwisha. Dossa, mtazamo wako kwa kile ambacho umekiona katika kundi letu
Na kwanza nikushukuru ndugu yangu Battle TV. Umeniuliza kuhusiana na AFCON zaidi katika kundi ambalo limepangwa jana. Kundi lilopangwa jana. Hatari. Hatari lakini salama. Nigeria, Tunisia, Uganda, Tanzania. Nigeria, Tunisia, Tanzania na nani? Tanzania na Uganda ni maswahiba Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki?
Nigeria tunamtambua. Tunisia pia tuna gawanya mara mbili hapo.
Napata nini?
Gawanya timu ziko nne.
Mara mbili.
Nigeria, Tunisia, Uganda, Tanzania. Gawanya mara mbili.
Napata mbili.
Unapata?
Mbili.
Utapata mbili za juu na mbili za.
Za chini.
Unajua Bato, kama tukiamua kusimama kwenye uhalisia wa mpira, tukiacha na siasa zetu za vilabu nyumbani kwetu, Tanzania sio ni kifuzu kwenye ile kundi.
Dossa, mpira wa Tanzania umebadilika sana sasa hivi.
Ngoja, shida yako Bato ndio hiyo. Nimesema kwa maoni yangu mimi, kama tukiamua kusimama kwenye uhalisia, si ndio? Uhalisia wa mpira, tukatoka kwenye siasa za vilabu vyetu, mimi sioni Tanzania ikifuzu hatua ya mbele.
Kwa nini?
Moja, kwa historia yake, lakini pia uchache wa kushiriki kwenye mashindano. Na mimi ningewaomba sana Watanzania kama watakuwa ni waelewa, naamini kuna baadhi ya Watanzania ni waelewa, tuichukulie haya mashindano ya AFCON msimu huu kama ndio msimu wetu wa mwisho wa kwenda kujifunza
Tunaenda kujifunza kwa mara ya mwisho hapa sasa, baada ya 2027 ambayo itakuwa hapa nyumbani kwetu.
kwa mara ya mwisho. Sio, umeelewa Bato? Leo kidogo umekuja na akili. Yaani Watanzania waamue kwamba hii ndio itakuwa mara ya mwisho wa Tanzania kwenda kujifunza kwenye AFCON. Lakini hivi hivi pia tuamue kwamba huu sio wakati wa kuwapa tena pressure wachezaji wetu. Tuwekeze kwenye AFCON inayokuja 2027. Tuamini kwenye AFCON inayokuja 2027. Mimi naamini 2027 kwenye AFCON itakochezwa nyumbani. Itakochezwa wapi? Tutakuwa tuna timu bora sana. Tutakuwa tuna wachezaji ambao wameshapevuka kiakili na kimashindano. Wakati huo nitakuwa namwangalia Edwin Balua yupo kwenye level gani. Lakini pia wakati huo ndio itakuwa kwenye kilele cha mafanikio cha Feisal Salum Feitoto. Wakati huo ndio itakuwa ukomavu wa kina Dickson Job na Ibrahim Bacca waliokwenda kujifunza kwenye AFCON zilizopita. Kwa hiyo mimi kimtazamo wangu sioni Tanzania ikifuzu kwenye ile kundi. Kimtazamo wangu au kimaoni yangu tena, Natamani Watanzania tuwaruhusu ama tuiruhusu timu yetu kwamba hii ndio AFCON yetu ya mwisho kwenda kujifunza kwenye AFCON ya vile timu kubwa kwenye bara la Afrika.
Huu ni AFCON ya Ivory Coast pamoja na AFCON ya Misri 2019 na 2000 ya Ivory Coast ambayo ilifanyika 2023. Huu ni kama itakuwa imewapa fundisho Taifa Stars au Tanzania, timu ya taifa, katika AFCON hizo mbili ambazo wamecheza katika hii miaka ya karibuni kuelekea katika AFCON ya 25. Huo ni kama tayari washajifunza katika zile mbili.
Ni kweli wamejifunza, lakini bado wanahitajika kujifunza. Na ndio maana mimi nikasema kama Watanzania tukiamua kuwa waelewa, kama Watanzania tukiamua kuwa watulivu, basi hii ndio tuiache tu na AFCON yetu ya mwisho kujifunza. Maana yake ni nini? Maana yake tumejifunza kwenye AFCON zilizopita. Tena tumeshukuru kuna nyakati tuliingia mfululizo. Nafikiri tuna miaka mitatu tunaingia sasa hivi AFCON eh? Imecheza Misri, iliyomalizika imechezwa nchi gani?
Ivory Coast.
Ivory Coast tuliingia, si ndio? Na hii imecheza Morocco tunaingia.
Tunaingia
Lakini msimu unakuja sisi tutakuwa wenyeji. Hatuhitaji kuingia kwa sababu sisi ni wenyeji, tutakuwepo watake wasitake.
wenyeji. Wasitaki.
Lakini mimi nawaomba Watanzania, kama watayaruhusu maoni yangu na mitazamo yangu, tuitumie AFCON hii kuwa ni yenye ya mwisho kwenye kujifunza. Lakini hata wasipokubali, tukija kwenye uhalisia, huu ndio ukweli.
Kwa unataka kusema kwamba kwa jinsi ambavyo kundi lilivyo, kundi C lilivyo mpaka sasa hivi, Nigeria, Tunisia, Uganda, Tanzania. Unataka kusema kwamba kundi litabakia vile vile. Tanzania unaiona kwenda kushika pale pale alipo, hata sogea kwenye kundi. Utakwambia ndio msimamo ambavyo utakuwa vile vile.
Kimaoni yangu mimi, anaweza akasogea lakini asitoboe.
Inaweza kawa hata watatu kwenye kundi.
Ndio kutokutoboa huko Bato. Sababu sisi hapa tunaongea, je, atafuzu? Atafuzu kwenye 16 bora. Nafikiri hatua inayofuata inakuwa ni 16 bora. Atafuzu? Lakini kusogea, anaweza akasogea. Lakini Bato unaweza ukakubaliana na mimi. Mimi nimeiangalia Uganda kwenye kugombania kufuzu AFCON msimu huu. Ilikuwa kwenye kundi gumu sana. Kama kuna mtazamaji wako ameiangalia Uganda ambayo inacheza na South Africa, Uganda imebadilika sana. Uganda wako vizuri sana. Unaweza ukakataa kwa sababu kama nilivyosema kuna usiasa wa Simba na Yanga. Inawezekana Uganda kuna mchezaji anatoka Yanga. Lakini pia kuna uwezekano Uganda kuna mchezaji anatoka Simba. Basi inawezekana tukijigawa sisi mashabiki tutawadhi yake wa Uganda kutokana watu wa Simba wanaona kuna mtu wa Yanga na watu wa Yanga wanaona kuna mtu wa Simba. Lakini ukienda kwenye uhalisia Uganda wameimarika kiasi kikubwa sana.
Kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kimataifa, huoni kama inaweza ikawa sababu ya timu ya taifa ya Tanzania kwenda kufanya vizuri katika AFCON ya 25? Yaani Simba na Yanga kimataifa tunajua kama ni moja kati ya vilabu tishio sana. Simba mpaka sasa hivi nafasi ya 6 katika ubora wa vilabu barani Afrika na Young Africans nafasi ya 10 katika ubora wa vilabu barani Afrika. Huoni kwamba ubora wa vilabu vyetu kunaweza kukaenda kutoa surprise nyingine katika AFCON? Japokuwa Tanzania haipewi nafasi kubwa sana timu ya taifa, lakini Simba na Yanga ikachagiza namna moja ama nyingine kwa timu ya taifa ya Tanzania kufanya vizuri.
Ni kweli hayo wanaosema ni kweli, lakini mimi nimezungumza kimtazamo, mimi nimezungumza kwa maoni, nikasema kama itawapendeza Watanzania basi tubakini kwenye uhalisia. Kama ikiwapendeza Watanzania tuwaamini ama tuwaachie jukumu wachezaji wetu na benchi la ufundi kwamba hii ndio AFCON ya mwisho sisi kwenda kujifunza. Tunatambua mchango wa Simba, lakini pia tunatambua mchango wa Yanga kwenye mashindano makubwa. Lakini pia vilabu vyote ambavyo vinatoa wachezaji kwenda kucheza national team pia tunatambua sana mchango wao. Lakini kama tukibaki kwenye uhalisia, basi lazima ukubali Nigeria ni bora kuliko Tanzania. Kama tukibaki kwenye uhalisia, tutakubali Bato kwamba Uganda ni bora kuliko Tanzania. Kama tukibaki kwenye uhalisia, tutakubaliana na mimi Bato, Tunisia ni bora kuliko Tanzania. Ndio maana mimi nikasema inawezekana kuna baadhi ya watu wanaamini Tanzania inaweza ikavuka kwenye kundi, na sio dhambi, na mimi sikatai kwamba wanaweza wakavuka, Lakini mimi maoni yangu kwamba Tanzania hii ndio AFCON ya mwisho sisi kufanyaje? Kujifunza. Kwa sababu sisi ukatae ukubali, sisi bado tunajifunza kwenye mashindano ya Afrika. Simba anajifunza na Yanga pia anajifunza kwenye ngazi ya nini? Ya vilabu. Lakini pia Tanzania yenyewe kwenye national team pia inafanyaje? Inajifunza. Moja, kwa sababu nakwambia wanajifunza. Tanzania ina miongo mirefu sana, ama ina muda mwingi sana haijawahi kuvuka hatua ambayo inashiriki kwenye hatua ya AFCON. Yaani maana yake kwamba wanaishia makundi. Lakini pia ukiangalia kwenye ngazi za vilabu, Tanzania kwenye miaka 50 Yanga pekee kacheza fainali ya Afrika. Unaona kabisa Yanga na Simba bado wana mzimu na watafuna kwenye eneo gani? La robo fainali. Sijui umeelewa? Simba anajitahidi kutengeneza consistency ya kucheza robo finali, lakini Yanga amejaribu kama vile amefanyaje? Ameshindwa. Ametoka fainali, amekuja robo finali, ameishia makundi. Kwa hiyo kimtazamo tu kwa yakinifu, Nigeria anakwenda, Tunisia na Uganda watagombania nafasi ya kwenda. Sisi tutaendelea kujifunza.
Kuna wachezaji karibuni hapa tumewahi kusikia wameomba uraia wa Tanzania na wamepewa. Hawa pengine unaona kwenda kuwa sababu ya kuchagiza mafanikio ya timu ya taifa, kwa sababu tunalalamika sana wachezaji wazawa na kuwa kama hawajitumi sana wanapokuwa katika national team, na tumeona vilabu vyetu vya Simba na Yanga mara kadhaa tumeona wanasajili wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, Ghana, Ivory Coast, Uganda, wanaingia hapa Zambia. Lakini sasa hivi tumeona kuna wachezaji kutoka mataifa haya ambao tunaenda kuchukua wachezaji huko kwa vilabu vyetu, wameomba uraia kabisa wa kuwa wa Tanzania. Na kama wameomba uraia hapa basi watachezea timu ya taifa ya Tanzania. Hivi kuomba uraia kwao kunaweza pia kukachagiza namna moja ama nyingine kuleta manufaa katika timu ya taifa.
Ya, ni kweli nakubaliana nao. Nakubaliana nao kabisa. Kutokana na haya mashindano yanahitaji wachezaji bora sana. Haya mashindano yanahitaji wachezaji wenye experience ya kutosha bado. Sijui umeelewa? Inawezekana tumewapa watu wachezaji uraia, lakini tunaweza tukajiuliza mimi na wewe Batu, je, hawa wachezaji tulishai kuona kwenye haya mashindano makubwa wakasaidia vilabu vyao, timu zao? Tunaweza tukajiuliza hilo swali. Hatukatazi wao kwenda kuitumikia timu ya taifa, kutokana na sisi bado tunajifunza na sisi tunahitaji nguvu zaidi kutoka kwa wachezaji mbalimbali, lakini tunaweza tukaulizana mimi na wewe, hawa wachezaji tuliowapa uraia tulishai kuona kwenye vilabu wakaivusha timu zao kutoka hatua moja kwenda nyingine? Tulishai kuona kwenye national team zao wakacheza angalau mechi mbili wakatuonyesha kitu, si ndio? Kuna wachezaji tunaweza tukawapa uraia, tunaamini kabisa wanaweza wakatuvusha kwenye mashindano.
Wakina nani hao Dossa? Wachezaji wapi hao ambao unaamini ya kwamba pengine wakipewa uraia wa Tanzania basi mambo yanaweza yakawa mazuri katika AFCON 25?
Hili swala ni la kimaoni sana Batu, na hii sehemu inaweza ikajenga tafsiri tofauti sana kwa watu. Inawezekana na wewe pia ulikuwa unaitafuta kwa muda mrefu sana hii sehemu, kwa sababu tangu sakata la uraia limeanza mimi hatuja kulizungumzia. Kweli sio kweli?
Kweli kweli.
Ha? Ikawa una shauku mara kwa mara, hoja tuzungumzie mambo ya utaifa, sijui
Hapa ndo mahala pake sasa, kwamba ni wachezaji gani ambao Dossa anaona wakipewa raia wa Tanzania basi wanaweza kwenda kuisaidia timu ya taifa Tanzania katika AFCON ya Morocco mwaka huu.
Wapo kina Gibril Sillah.
Gibril Sillah, Gibril Sillah Azam.
Yupo Gibril Sillah. Anatosha kabisa kutuongezea nguvu kwenye kikosi chetu. Gibril Sillah unasemaje? Unatakaje watu?
Gibril Sillah mwamba kutoka Azam.
Gibril Sillah wa Azam. Azam anatoka nchi gani yule?
Ile ni Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Anajua sana mpira. Ni mchezaji ambaye kimtazamo wangu mimi anaweza akacheza kila timu kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji ambaye kimtazamo wangu mimi anaweza akacheza kila national kwenye nchi za Kiafrika.
Kwa mtu kama kina Pacome vipi hawana nafasi katika timu ya taifa kama wakiomba uraia nao? Huyu yuko Pacome, yupo ya Ukwasi. Wapo wachezaji kama Diarra golikipa, lakini kwa mtani wako kule yupo mchezaji wako kipenzi ambao unaamini kwamba ni mmoja kati ya mafundi kwa sasa hivi, Debre Fernandez. Yupo mtu pale Simba anajulikana kwa jina la Charles Ahoua. Yupo mtu pale Simba anaitwa Leonel Ateba. Hao wote ni mastaa ndani ya Simba, lakini hawana nafasi katika nchi zao katika timu ya taifa. Yupo Pimpin Kamara, yupo gorini pale, mmoja kati ya golikipa ambao umemtabilia, huenda akawa golikipa namba 1 au golikipa Bora katika msimu wa 24-25. Wapo hao. Unaamini hao hawezi kuongeza kitu katika timu ya taifa na wakati kama wakiomba uraia wa Tanzania?
Kwa nini unakataa kwamba Pimpin Kamara atakuwa kipa bora msimu?
Wewe umesema
Wewe nimekuuliza, wewe unakataa?
bado
Yaani Bato umekuwa kama vile maharage. Kama vile maharage hayawezi kuiva mpaka yarukeruke.
Kwa nini?
Nimetaja Azam nikakuona kabisa kwenye nafsi yako hujaridhika.
Jibril Sila?
Hey, yani nimemtaja Jibril Sila nikakuona kabisa kwenye uso wako na kwenye moyo wako kabisa hujaridhishwa. Unataka lazima kuna sehemu mimi niingie. Lakini Bato, wapo wachezaji wengi sana kwenye nchi ya Tanzania ambao kwenye nchi zao huko hawapati nafasi. Swala la kuwapa watu uraia lina faida kwa national team, lakini lina hasara kubwa sana kwa Tanzania.
Kivipi?
Swala la kuwapa wachezaji wa kigeni uraia linaweza likawa na faida kwenye national team, lakini inaweza ikawa ni hasara kubwa kwa Tanzania. Kivipi? Moja, leo hii kama ukiangalia peji ya Simba inasema wao wamewaombea wachezaji 9 uraia kwa Watanzania, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Kama wachezaji 9 wale wa Simba wakipata uraia wao kwa Watanzania, wewe unaiona nafasi ya Edwin Balua? Si wachezaji wa ndani? Unaiona nafasi ya Edwin Balua?
Sasa kama wapambani waende tu.
Ngoja basi, unaiona nafasi ya Edwin Balua?
Kama kiwango chake kazidiwa,
Ngoja, sizungumzii viwango, nimezungumzia unaiona nafasi ya Edwin Balua?
inategemea na huyo
Kelvin Kijili unaiona? Kapombe unaiona? Kwa sababu Bato itakuwa ni dhambi kumweka Chazi ya Ua nje alafu unaenda kumchezesha mchezaji mwingine. Itakuwa ni dhambi kwenye timu yako. Unaambiwa kwamba Che Malone Fondoh ni raia wa Tanzania, unahitajika kuacha beki mmoja kati ya Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh. Wewe unaacha nani?
Ndio wamepewa uraia wa Tanzania sasa.
Na ndio akapewa uraia wa Tanzania.
Na ndio tayari kashakuwa mchezaji wa Taifa Stars sasa.
Na ndio kashakuwa mchezaji wa Taifa Stars. Wewe unamwona Abdulrazak Hamza kuingia kwenye timu ya taifa?
Na ndio kashajumuishwa katika kikosi cha AFCON cha Morocco.
Una ngoja basi, shida yako ndio hiyo, unamuona? Ndio maana nikasema kumpa mchezaji uraia inawezekana kuna thamani kwenye national team. Lakini pia tutakuwa na zigo kubwa la kuwapoteza wachezaji wetu wazawa wenye uraia asili. Sababu una Chazi ya Ua namba ngapi anacheza? Namba 10. Alafu kule una Omari Omari kutokea Mashujaa kuja Simba, unaingia na nani?
Ingia na Charles.
Pembeni kwenye uraia una Yao Kouassi. Alafu pembeni kwenye uraia una Kelvin Kijili, unaondoka na nani?
Kwa shughuli hiyo itakuwa hiyo sasa.
Sio, umeelewa vizuri tafsiri yangu Bato?
Nakuelewa?
Kama itakuwa hujanielewa, basi kuna watu watazamaji wako wamenielewa.
Mimi nimekusikia.
Si ndio? Una kiungo Deborah Fernandez Mavambo. Ha? Nije hapo.
Twende.
Achana nayo mambo. Lakini pia una kiungo Azizi Andambwile. Kwenye Utanzania hapo, wote ni raia wa Tanzania, unaondoka na nani? Na kuuliza wewe.
Aliyekuwa vizuri. Aliyekuwa vizuri.
Sasa mtu si anaonekana uwanjani.
Dosa, neno lako moja la mwisho la kumalizia, tusikuchoshe sana sababu kesho tutakutana tena baada ya Simba, baada ya kujua mpinzani wake ni nani.
Sio baada ya Simba, baada ya draw ya ngazi ya vilabu usitaje Simba. Kwa sababu unapokuwa unataja Simba, Simba, Simba kwangu mimi kuna ngoja basi.
Kwani Dosa hutaki kuisikia Simba kabisa ikitajwa?
Ngoja basi. Mimi nataka kuisikia. Always.
Na unapenda kuisikia.
Yeah. Vilabu vyote napenda kuvisikia. Vyote.
No.
Sababu mimi ni Mtanzania.
Sasa kwa nini nikisema Simba ndugu yangu kama una panic hivi?
Sikiliza, unajua mashabiki sasa hivi wamejigawa. Kuna nyakati wanaona kabisa inawezekana 100% Dosa anatumika na upande wa pili. Wanaamini hilo. Na kwa nini wanaamini? Kwa sababu wanaona wao kwenye kila kituo ninachokifanya basi lazima nihitaji Simba.
Nakwambia Simba ambaye
Ndio maana nikasema wewe watakiwa useme kesho patakuwa na draw ya kafu kwenye ngazi ya vilabu.
ngazi ya vilabu draw ya kafu tutajua.
Dossa ana maoni gani kwa kila ambacho kinatokea, au sio?
Bato, una Kibu Dennis, alafu una Max Nzengeli. Hawa wote wanahitajika uraia wa Tanzania. Unaondoka na nani?
Sasa hapo unatafuta balaa sasa. Kip D,
Sasa kuuliza wewe.
Max Nzengeli.
Una Max Nzengeli, unaondoka na nani?
Mimi waache watu ambao wanatuangalia sasa hivi. Mimi siwezi kusema hapo, mtego huo. Huo mtego huo.
Tunaweza tukaipongeza sana Wizara ya Uhamiaji kwa kazi kubwa wanaoifanya. Lakini na wao pia watambue na wakumbuke kwamba kuna nyakati tutakuja kuididimiza timu yetu, hususan kwenye wachezaji ambao wamezaliwa kwenye ardhi ya Tanzania. Ni furaha leo kumuona Charles Ahoua akicheza timu yetu. Ni furaha leo kumuona Pacome Zouzoua kucheza kwenye timu yetu. Lakini unajiuliza hivi, kina Bakari Nondo Mwamnyeto nafasi yao itakuwa iko wapi? Au wazao wa Tanzania nafasi zao itakuwa iko wapi? Bado wakati mwingine usipende tu kuuliza mambo ya Simba na Yanga, lazima uje kwenye maslahi ya taifa.
Timu ya taifa, uzalendo.
Kwa hiyo mimi niseme kupitia Battle TV, kundi la AFCON tumeliona Tanzania, Uganda, Tunisia, Nigeria. Mimi kimtazamo wangu, kimaoni yangu, natamani sana Watanzania tukubali kwamba hii ndio AFCON yetu ya mwisho sisi kujifunza katika mji wa Morocco.
Kuna mtu mmesikia anakuambia pale labda tuingie na mikakati na mbinu za Fadlu Davids kutoboa AFCON.
Hivi kwenye uraia hadi kocha anaruhusiwa? Eh? Hapa sijajua, mimi sijajua wachezaji tu.
Anaruhusiwa. Kiombo raia anaruhusiwa.
Ngoja tuulize wizara. Wizara tusaidieni.
Kwani kocha
Ngoja basi. Tunawauliza wizara watusaidie. Je, kwenye hao wachezaji mnaopewa uraia, je, makocha pia wanaruhusiwa kupewa uraia?
ili Fadlu apewe au?
Na wewe umesema wewe. Umesema wewe. Na kama wanaruhusiwa, nafikiri tutatafuta makocha wote wa kigeni ambao wapo kwenye nchi yetu. Kuna Saidi Romaviki kocha wa Yanga, kuna Fadlu Davids kocha wa Simba, kocha wa Singida simjui jina lake, kocha wa Ken Gold simjui jina lake. Makocha wote wa kigeni nitatafuta majina yao. Alafu tuje tupige kura. Yupi kocha anastahili kuwa kocha bora wa national team?
Bwana, shukrani Dossa.
Asante sana Bato.